Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Jumapili ya kwanza ya mwezi huu wa kwanza, mwezi wa Kiislamu 1447 Hijiria. Tuko hapa mara tu baada ya kupokea vyema mwaka mpya wa Kiislamu. Firdaus Dua Center ndio eneo ambalo sisi tupo hapa, kama ambavyo unaona Top Zero wako hapa, Bato TV pamoja na wenye mji wao kabisa, nikizungumzia Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Jumapili nzuri kabisa, Jumapili ambayo imeendana na uchinjwaji wa yule mnyama kama vile Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri vile ambavyo yeye mwenyewe amesema. Namuona mamangu hapa. Mama, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mama, tufahamu jina lako na umetokea wapi?
Natokea Toangoma, naitwa Asha Salum.
Yasha, umekuja hapa na leo ikiwa ni Jumapili ya kwanza katika mwaka mpya huu wa Kiislamu. Ndani limefanyika tukio kubwa kabisa la kuchinjwa yule mnyama. Mmelipokeaje wanadua?
Tumelipokea vizuri sana.
Neno lako labda kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, ungependa umwambie kitu gani?
Namuomba azidishe tu kutusaidia.
Mama anasema angependa amwambie Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri aendelee kutusaidia, lakini namuona mama yangu mwingine hapa. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Tufahamu jina lako.
Mimi naitwa Rukia Abdalla Max.
Birukia, umetokea wapi?
Nitokea Mbagala.
Umetoka Mbagala umekuja huku, labda kwa wale wasiokufahamu, ulikuwa kipi kilikuwa kinakusumbua mpaka umekuja huku?
Na matatizo mengi sana tu.
Ni mara ngapi ushafika hapa kituoni?
Nimeshafika kama mara 4.
Hali inaendeleaje sasa baada ya yale matatizo yako?
Kidogo nashukuru Mwenyezi Mungu, tunamwombea dua tu mshehe aendelee kutuombea dua.
Leo ni Jumapili ya kwanza kwa mwaka mpya huu wa Kiislamu, lakini limefanyika tukio hapa la kuchinjwa yule mnyama kondoo. Labda mmelipokeaje wanadua?
Tumelipokea vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi majambo yetu.
Neno lako kwa Sheikh Sharifu.
Neno langu namwombea dua, Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu.
Lakini kama hivi ambavyo unaona watu wanaendelea kutoka na wengine wanakuja barabarani huku kwa ajili ya kupanda vipandwa hivi ambavyo viko huku. Watu ni wengi wakiwa wametoka maeneo tofauti tofauti, kila mmoja muda huu anataka arudi. Wengi wamefika hapa toka ile mishale ya saa mbili mbili hivi za asubuhi dua ilipokuwa imeanza, wametoka maeneo tofauti tofauti. Lakini kama hivi ambavyo unashuhudia tukio dogo hili la maji tiba haya, maji ya Fatujasadi, mtoto akiwa ananawishwa, yani mamake jinsi gani ambavyo ameamua haya maji yeye kuwa nayo karibu kwa watoto wake, siku na watu mtoto hata kunywa, kama vile ambavyo unamuona ananawa uso, lakini watoto wadogo wengine nao kila mmoja kwa namna yake ameshikilia maji haya Fatujasadi kama ambavyo unamuona bibi Darueshi na wengine kadha wa kadha, kila mmoja. Jina lako kwanza, na unatokea wapi?
Naitwa Mariam Sudi, natokea Mtoni Mtongani.
Umetokea Mtoni Mtongani, umekuja huku. Labda Bi Mariam, kilikuwa kitu gani kinakusumbua mpaka umeamua kuja kwa Firdaus?
Tena nasumbuliwa matatizo ya mashetani.
Ndio. Visomo vinapopita wanapanda.
Wanapanda msholo wamepanda leo.
Na labda baada ya hilo umeambiwaje? Sheikh Sharif mwenyewe kakwambiaje?
Sijabahatika kuonana naye.
Lakini kama tunakupa nafasi ya kukutana naye, ungependa umwambie kitu gani sasa kuhusu hali yako?
Yani Mungu ajalie nikikutana naye anitibu matatizo yangu yatoke.
Tukio hili la kuchinjwa mnyama hapa katika Jumapili ya kwanza hii ya mwaka mpya wa Kiislamu unalizungumziaje?
Tukio zuri tu. Tukio zuri, imeenda vizuri, nashukuru Mungu.
Nikushukuru nayo, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na leo tunakwenda katika mtindo huu wa kukimbia kimbia kwa namna yake ama nyingine. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Jina lako? Hey, ndio hivyo. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Jina lako? Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na ikiwa Jumapili hii ni ya kwanza kwa mwezi huu wa kwanza, mwezi wa Kiislamu, tunasema mfungo 4, Jumapili hii ya kwanza kabisa leo takriban hivi siku kadhaa zikiwa zimekatika toka kuingia kwa mwaka mpya wa Kiislamu. Nikwambie tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na watu wakiwa bado wanaendelea kutoka, wengi wakiwa wamefika hapa. Namuona mamangu. Mama, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Tufahamu jina lako na umetokea wapi mama yangu?
Nashukuru kwanza, hii ni mara ya pili kupata fursa hii.
Bahati iliyoje.
Alhamdulillah.
Ndio.
Mimi naitwa Kauthar.
Ndio. Bi Kauthar, unatokea wapi?
Mimi natokea Kisasa.
Umetoka Kisasa umekuja huku, hali na maendeleo yako ikoje sasa kutoka kuwa unakufika hapa mara kwa mara?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa na ganzi ya mikono. Alhamdulillah, mikono yangu naona inaendelea vizuri, ganzi ile sisikii tena maumivu.
Neno lako kwa Sheikh Sharifu ungependa umwambie kitu gani?
Neno langu kwa Sharifu sina la kumwambia, ila tu namuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kutupa dua zaidi.
Shukuru. Watu ni wengi na kama hivi ambavyo unaona kila mmoja kwa namna yake, wengi saizi wakiwa wamechoka wanataka kurudi makwao sasa kule ambapo wao ndipo walipotoka, lakini kuambia kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sasa. Salamu alaikum.
Salamu.
Tufahamu jina lako.
Naitwa Mwanahamisi Msafiri.
Yaani Bi Mwanahamisi, angalia ilivyokuwa nzuri. Top Zero wako hapa, Bato wako hapa, Firdaus TV wako hapa kwa ajili yako wewe. Kipi kilikuwa kinakusumbua Bi Mwanahamisi mpaka umekuja hapa kwenye dua?
Vingi tu, vingi tu. Ila kimoja wapo liko tumbo langu, yani ilikuwa kama kuna vidonda.
Ehe. Lakini baada ya kuwa umekuja hapa hali inaendeleaje?
Nashukuru Mungu naendelea vizuri.
Tukio hili lilofanyika leo Jumapili ya kwanza ya mwaka mpya huu wa Kiislamu hapa ndani kuchinjwa yule mnyama, mmelipokeaje wanadua?
Mlipokea vizuri kabisa.
Nini neno lako ambalo ungependa umwambie Sheikh Sharif sasa?
La kumwambia atuombee sana sisi. Maana tuna shida so ndogo. Na Mungu ampe uhai mrefu.
Nikushukuru.
Amen.
Kama hivyo ambavyo unaona wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Salamu alaikum mama. Salamu alaikum.
Wala salamu, hujambo?
Jina lako mama?
Be?
Tufahamu jina lako.
Jina langu naitwa Mwajuma Mwenda.
Bi Mwajuma, tukio ambalo limefanyika leo la kuchinjwa yule mnyama Jumapili ya kwanza ya mwaka mpya wa Kiislamu, mmelipokeaje?
Tumelipokea vizuri tu.
Neno lako kwa Sheikh Sharif ungependa umwambie kitu gani?
Na
Ungependa umwambie kitu gani?
niona kitu gani?
Kumwambia kitu gani?
Nampa tu asante.
Yeye anasema anampa tu asante, na mimi pia niseme asante kwako wewe ambaye umeweza kuungana nasi toka mwanzo mpaka muda huu ambao tunaelekea kutamatika kwa jambo hili. Lakini kwambie mwisho wa hili ndio mwanzo wa maandalizi ya jambo jingine lijalo. Hii ni Firdaus na Firdaus Dua Center wako hapa kwa ajili ya kukuhudumia wewe mwenye matatizo kadha wa kadha, lakini kauli mbiu tunaishi nayo, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Washirika wenzetu ambao tulikuwa tuko nao hapa, Top Zero ambao tulikuwa tuko nao toka muda wa asubuhi, Bato TV toka muda wa asubuhi, Firdaus TV, majukumu ni mengi, lakini tuko hapa kukuhabarisha na kujulisha kile ambacho kinaendelea katika eneo hili la Firdaus Dua Center hapa Kongowe kwa Mkorea. Nikwambie tu kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kutokea hapa Firdaus Dua Center, mimi ni sura ya kitoto Baby Face Sheikh Mungia Sheikh, nikutakie tu uangalizi ule mwema. Ripoti niliyotukuka, twende pamoja.
Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati.